Ndio vitu ulikuwa unataka.
Yaani dad, kumbe ni ukweli.
Hizi ndio vitu.
Ni ukweli.
Hizi ni
Na mbona ulikuwa
Guy, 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 guy.
vitu tu.
unakataa? Ulikuwa
Hizi ni vitu tu.
Mbona ulikuwa unakataa?
unakataa kwa nini?
Na zina haja gani?
Mbona ulikuwa unakataa?
Kumbe dad ni ukweli.
Si mganga wenu ndiye alikuwa anataka hizi vitu.
Hii ilikuwa ya nini?
Eh?
Hii ilikuwa ya nini?
Nataka uelezee moja kwa nyingine zilikuwa ni za kazi gani, na usijaribu kudanganyana juu already kila kitu najua.
Dad, tamaa imekufikisha hapa.
Ndio hiyo, ndio hii inamuumiza.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Wala la la la.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Hiyo dawa iko
Wewe.
Sasa
na nguvu sana,
Iko na nguvu.
Hey!
na ndio maana unaona inamwangusha.
Hey! Hey!
Ni juu hapa ilikuwa ni mahali,
Aziza, kaa mbali na yeye, kaa mbali na yeye, kaa mbali
Hey!
Kaa mbali.
na yeye, kaa mbali na yeye.
usishike hizo vitu.
Kaa mbali na yeye.
Hapa palikuwa ni mahali pake pasiri penye alikuwa anakuja kuabudu miungu zake.
akuwe nazo peke yake.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Sitaki tuharibu muda. Muda wenye nimekupea ni wa kutosha. Hebu tuende uweze kunitolea hizo vitu zenye ziko kwa hii boma yako.
We sijui we ni pastor, sijui bishop, sijui ni nani.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Unajua umenizoea.
Na nini?
Tutatoka, tukitoka hapa tuzunguke hii boma. Ukose kuona kitu yoyote utasema
Ziko already, ziko juu nilishaona katika kioo changu. Siwezi nikaongea kitu yenye hakuna, na niko sure ziko, na ni wewe ndio utazitoa wewe mwenyewe.
watoto wangu mtajua hao watu pia kuna kuanga na watu waongo.
Si tuende basi tuangalie kama ni
Utatoa, uende
Hakuna kitu mimi.
ukweli.
Tuende kuangalie mzae kama uko sure hakuna, tuende tuangalie.
utoe. Twende, simama.
Twende tutoe hizo vitu.
Usiogope, tuende tuangalie mzae.
Usituweke tu kwa kutembea bure bure hapa kwa boma.
Si ulijua?
Siwezi nikafanya kitendo kama hicho. Najua vitu ziko katika hii compound, na zote mimi hata nazijua mpaka meaning ya hizo vitu. Si ati naongea kitu yenye sijui.
Dad, simama tuende.
Mimi naona kama kuna kitu mbaya hapa.
Amka tuende.
Unafanya usiku mchana inaonekana.
Hakuna kitu tutapata hapa.
Amka tuende utoe, tuende utoe.
Utazipata na utazitoa kwenye umeziweka, na unielezee, uelezee mbele ya familia yako yote ni za kazi gani. Sasa ni wakati wako wa kukiri.
Na
It's your high
Twende dad.
tukipata ni ukweli dad, utafanya nini?
time.
Hakuna kitu.
Na
Hakuna
Hakuna kitu.
tukipata
Tukipata, si wewe ndio utatoa.
Si ulisema kwa mfuko hakuna kitu.
Tukipata, wacha mnaona watu wa maombi.
Eh.
Hao watu pia wanawekanga vitu hata kwa maboma za watu.
Sasa ni wakati wako wa kukiri.
Wakija wanajifanya ati wanatoa.
Na mimi unajua, ndio ujue hakuna kitu yenye mimi nimeweka na siwezi fanya kitu kama hiyo.
Wanajifanya.
Ni wewe ndio utazitoa kwenye uliziweka na mganga wako. Nataka unielewe vizuri.
Daktari, nani atakaa mbele, yeye ama sisi?
Mimi bado nasema hakuna kitu. Hakuna kitu.
Yeye ndiye akae mbele juu yeye ndiye anajua penye
Yeye ndiye mwenye madawa.
Yeye ndiye anajua penye ziko.
Yeye ndio mwenye madawa.
Atangulia tuonyeshe mahali madawa zako umeziweka.
Na wewe kama unaona hizo vitu, si wewe uzione mama.
Madawa zako. Ni wewe ndio utazitoa, nitakuamrisha utazitoa wewe mwenyewe na utatuelezea ni za kazi gani.
Na dad, sasa ukipata ni ukweli utafanya nini? Na venye sasa mimi ulishani promisinge utaifanya kitu mbaya kama hiyo.
Mimi namwambia huyo pastor wenye sijui mhubiri wenye mtumishi wa Bwana huyo.
Vitu ziko kwa hii compound na atazitoa kwenye aliziweka na mganga wake, na atatuelezea ni za kazi gani, meaning ya kila kitu. Juu already mimi najua na simbembelezi kufanya hivyo, anafanya challenge.
Sasa dad, mbona
Na kama hazitapatikana vile anamwambia,
zitapatikana vile anasema zitapatikana.
Twende, twende tuone, twende tuone.
kila kitu.
Twende tushuhudie.
Kuna mimi najua hiyo ni mambo ya kulewa, hakuna kitu kama hakuna kitu kama hiyo.
Leo utazitoa kwa mkono yako
Kwa maana kama wewe mtu unasema uko na nguvu
lakini dada, acha tu nikwambie ukweli, kama ulitufanya hivyo, mimi naweza kuwa naamini daktari sana. Juu mimi naye nilikupenda, lakini vitu zenye umefanya kwa hii boma dad, hata mimi roho yangu inashtuka na wewe sana.
kwa sababu gani? Hakuna kitu, hakuna kitu. Hii ni mambo, hizi ni propaganda.
Hata sisi dad ulisema hakuna kitu umetufanyia mpaka wakati daktari alitusaidia ndo tulijua ukweli.
Na hizi ni vitu.
Kwa hivyo hata sasa hatuwezi kubali.
Mimi najua hizi vitu ni vitu za kunimaliza.
Wewe si babangu tena.
Na ni vitu hizi ni vitu.
Utatuonyesha mahali vitu ziko ama hautuonyeshi? Juu nikiangalia katika kioo changu kuna vitu ziko mahali hapa.
Na kama umeona si tuonyeshe.
Utazitoa wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe ndio utatoa.
na mkono yako.
Dad, na sile siku hata ulikataa mambo ya mfuko na zikapatikana, si utoe kazi kuwe rahisi.
Huyu anajua kila kitu. Utajuaje kama ako na nguvu zingine za kuweka vitu tu za bandia hata kwa mtu alafu aseme ya kwamba mimi ndio?
Na za mfuko pia yeye ndiye alikuwekea.
Utatoa ama hautoi? Mimi sitaki tuharibiane muda.
Tunamwamini kwa sababu
Naomba utoe hizo vitu na utuambie ni za kazi gani, juu hapa within kuna na si ati sijui penye iko, naweza nikakutolea. But I want you to take it.
Iko wapi? Iko wapi?
Wewe ndio unajua.
Hata nyinyi mkiangalia Hata angalieni.
Utanichukulia.
Dad, unajua mali iko, toa.
Sisi hatuwezi ona, sisi hatuwezi ona, wewe ndio unaweza ona.
Iko wapi? Iko wapi?
Toa, toa.
Juu wewe ndio uliweka.
Wewe ndio uliweka, wakati ulikuwa unaweka sisi hatukuwa.
Hakuna kitu hapa, hakuna kitu.
Si utoe tu mambo iwe
Toa.
Si hata nyinyi mnisaidie kutafuta, hakuna
rahisi. Si
Toa.
kitu.
ulikataa hata bibi yako si mgonjwa na samegogo amepona.
Si yeye amesema tuliweka na mganga wangu, eh? Na si atoe mali iliwekwa.
Sasa dad, unafanyaje? Unaona ukifence boma na mambo ya dawa, boma inaharibika.
Boma inalindwa na dawa.
Wacha tulinde boma sasa
We bado ni mtoto mdogo, we
Mimi sitaki
na umwache.
hujajua.
tuharibiane muda. Nataka unitolee hizo vitu mahali ziko,
Fanya haraka tutoke hapa.
Baba Calvo.
kama unataka usalama na mimi.
Na hizo vitu zitakusaidia na nini? Hata zile nilikupatia
Dawa zinakusaidia na nini?
Jambo la mimi si ati sijui penye ziko na si ati siwezi zitoa, lakini nataka uzitoe na mkono wako
zinakusaidia.
Lakini wewe baba tu mkubwa useme vitu kwa boma yako.
na ukiri kwa mdomo wako ni za kazi gani.
Na huyo mama alitoka wapi?
Mama mgani?
Wewe tu
Rahisisha kazi.
Achana mambo ya mama alitoka wapi?
baba mkubwa
Tunataka utoe vitu
Na wewe huyo mganga
useme
zilizokuwa.
wako ulimtoa wapi?
Wa kulinda boma.
Na hizo vitu zenye zililinda.
Na hata huyu mama pia tulimuita kwa kusaidia boma yetu.
Hizo ni vitu za kawaida. Anasaidia na nini?
sasa mama amepona.
Na si ndiye ametusaidia, mama amepona.
Ndizi
Bado unauliza.
Yaani kuna tu mama yenu kumpatia dawa hiyo ni
watolee dawa.
Na mimi
kuponyesha mtu.
Wewe toa hizo dawa
Si ulipanga
Na
imeharibu.
kumuua, ulipanga kumtoa kafara.
sisi tumeponaje? Uliza aoni venye amesaidia.
Si ulipanga kumtoa kafara.
Mimi
Mimi unajua kwa sasa sitaki tuharibiane muda.
Wewe sema mahali iko.
Nimekupea dakika moja.
Wewe ndio unajua.
Wewe sema mahali iko.
Toa, toa. Unatoa ama utatoa?
Nitolee hizo vitu mahali ziko.
Toa.
Alafu itakusaidia na nini?
Toa mahali
Toa ndio ujue
Sisi ndio
ziko.
itatusaidia.
tutakuwa
Toa.
Mimi wacheni nimwambie kitu kimoja.
tunafaidika.
Kama ni vitu za kutoa, hata nikitoa hata ufanye nini? Mimi nimemwambia Mungu wangu naye sitawachana na yeye.
Na tayari ashakufa.
Kama ni vitu tu za kutoa atukufurahisha huyo mtu wenu huyo mwenye mumendo
Mimi hakuna kitu inanifurahisha nayo, jua hujanifunga.
Haya, toa utufurahishe.
Toa,
Dad, sisi
hakuna.
toa,
tunaamini Mungu ni mmoja.
Na huwezi nifunga.
Mungu ni mmoja na hakuna Mungu mwingine. Sasa huyo wako tunataka kujua ni Mungu
Natoa, natoa,
Na
mgani.
toa,
utuambie maana
aya,
natoa
ya hizo vitu zenye
ebu
na vile
ulifanya.
kai.
nitatoa, nitatoa.
toa, toa,
Aya, umekubali?
Si unataka nitoe?
Eh.
toa,
Siende nataka nitoe. Si
Ebu toa.
toa,
nitatoa tu, lakini si boma ni yangu.
Harakisha, ungekuwa umeshatoa.
Bado nitafanya mambo yangu.
Toa.
Mimi nitafanya mambo
Fanya
Hiyo
yangu.
kitendo, wacha kuongea.
uliweka ya nini yenye unataka kutoa na utuambie maana zake.
Fanya kitendo. Utaongea mpaka lini?
Toa, imetuharibu sana boma.
toa.
Unataka tu nitoe hiyo peke yake.
Toa saa usi hiyo peke yake.
Toa.
Utoe na utuambie ni za
Wewe ndio ulijua penye
Toa
kazi
uliziweka.
yote,
gani.
Na usituweke hapa unatuchanganya akili.
yote itoke. Yote.
My God.
Mayo.
Mama. Hey.
Wa. Kumbe ni ukweli.
Hey. Hey.
Sasa hizi ndio vitu ulikuwa unataka.
Yaani dad, kumbe ni ukweli.
Wow.
Hizi ndio vitu.
Ni ukweli.
Hizi ni
Na mbona ulikuwa
Guy, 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 guy.
vitu tu.
unakataa? Ulikuwa
Hizi ni vitu tu.
Mbona ulikuwa unakataa?
unakataa kwa nini?
Na zina haja gani?
Mbona ulikuwa unakataa?
Kumbe dad ni ukweli.
Si mganga wenu ndiye alikuwa anataka hizi vitu.
Hii ilikuwa ya nini?
Eh?
Hii ilikuwa ya nini?
Nataka uelezee moja kwa nyingine zilikuwa ni za kazi gani.
Dad, tamaa imekufikisha hapa.
Na usijaribu kudanganyana juu already kila kitu najua.
Na useme haraka haraka.
Sasa Calvin, sasa umekuwa na kichwa ngumu kwa
Harakisha.
Msiguze Calvin, msiguze hizo vitu.
sababu nini? Umekuwa na
Harakisha sema.
Toa, toa na utueleze ni za nini.
Sasa hii ilikuwa ya hii kazi yake, nakwambia kazi yake. Hii ni ya kufanya mtu anachanganyikiwa, unaweza kuwa wazimu.
Hey.
Hii unaweza kuwa wazimu.
Hey! Mtu mgani? Mtu mgani?
Kwa hivyo hiyo ndio ulitumia.
Na kuelezea kazi yake.
Mtu mgani?
Hiyo ndio
Mimi
Mtu mgani?
ulitumia kwa Aziza.
Hii ndio ilikutumika
nakuelezea kazi yake.
Mtu mgani dad?
kwako ndio ukakuwa mwenda wazimu.
Dad, hiyo ndio
Mimi
Mtu mgani dad?
ulitumia kwa Aziza.
basi sasa sitamueleza basi kama ni vitu mimi.
Dad, hizi ni mtu mgani hizi?
Utatueleza.
Hizi ni vitu gani unafanya
Sasa nitapata.
Eleza,
hizi?
Sasa itabidi
eleza.
Hii ni ya nani?
Wamesema usiguse, usiguse.
Siwezi guza.
Wacha tunataka kujua mingi. Wacha tu hiyo.
itabidi
Hiyo wacha tu atuelezee hiyo ingine kwa sababu hii ashasema.
Atuelezee hiyo ingine.
Wacha tu tuende step by step.
Hey, mimi hata nimeishiwa.
Huyu mzee mama mama mama.
Naweza mama.
Ameharibu boma.
Mzee unanifanya
Kama
Na
mimi
muniamini nitapatia mganga wenu basi.
hii ni ya nini? Hii ni ya nini? Hii ni ya nini? Huyu si mganga.
Hizi zingine ni za nini?
Ukitoa unanipea na usiniite mganga tafadhali. Ukitoa unanipea.
mzae, mimi ndio nakuwa unafanyia hizo vitu zote
Hii ilikuwa ya kuchanganyisha mtu.
Hii ndio yenye ulikuwa imekufanya mwenda wazimu.
mzae kweli. Mzae, ni mimi ndio ulikuwa unafanya hivi kweli mzae?
Ona vile umeniharibia watoto.
Ni mimi ni mtoto wako kweli dad.
Watoto wamekuwa wazimu.
Dad.
Akili yako iliwekwa hapa.
Nilikuwa namtengenezea pesa, nilikuwa namtengenezea pesa.
Ulikuwa unatengeneza mimi nikuwe
Pesa gani?
Pesa yenyewe inakusaidia na nini?
wazimu.
Baba Calvin, hii yenye umesika ilikuwa ya nini?
Pesa na mtoto, pesa na mtoto gani ni nini?
Tueleze ingine.
Wewe ndio utengeneze kwako, mimi nilikuwa natengeneza kwangu.
Aenda tengeneza kwake na
Hapa ndio kwake,
Sasa
utaweka madawa hapa.
anaweza kuwa hata hapa ni kama siko.
hii kazi yake inaweka mtu anakuwa zuzu, mtu ajielewi kabisa, hata hawezi kufikiria chochote. Hakuna kitu anafikiria,
Mimi ndio alikuwa amewekea mimi.
Oh my God.
hakuna hata kitu anawaza,
Dad, hii ndio ulikuwa umeniwekea.
Oh my God.
hiyo hakuna kitu anaelewa.
Dad, hii ndio kitu ulikuwa umeniwekea.
Ni ukweli.
Ndio ushindange umelala na mimi dad juu ya hii dawa.
Si ni mtumishi wenu alikuwa anataka nimtolee hizi vitu
Oh my.
Nani?
Mbona ulikuwa unafanya hivi?
nimwambie za kazi gani?
Nipe, ukitoa
Wacha tu
Hapana.
unanipea.
Yaani dad
tunataka kujua.
Unafanya hivi?
umekuwa hivi. Umekuwa hivi mnyama.
Mbona ulikuwa unafanya hivi? Mbona ulikuwa unafanya hivi?
Nimesema kazi ya hizo vitu.
Mbona ulikuwa
Hii yote.
Wacha tusikie kwanza.
unafanya hivi? Mbona ulikuwa unafanya hivi?
Sasa wewe
Calvo, Calvo,
Mbona ulikuwa unafanya hivi?
utapata laana, wewe
Calvo,
Eh?
utapata laana.
muachana na babako, wachana na babako Calvo.
Mbona ulikuwa laana ya nini? Laana ya nini?
Wewe utapata laana.
Sikia maneno yangu.
Laana ya nini?
Wachana na baba yako, tunataka kwenda step by step.
Kwa sababu tuko na daktari.
Basi mtueleze hii sasa ni ya nini? Hii sasa ni ya nini?
Na daktari, vile umechanganya akili zao wananisumbua.
Hakuna mtu nimechanganya akili.
Na bado
Nimewafungua akili zao, ndio maana wanataka kujua ukweli zaidi.
bado watachanganyikiwa. Kwa maana mimi nafanya mambo yangu Hii inafanya mtu anagonjeka, unagonjeka pole pole, unaisha
Tuambie tu.
kwa siku mingi.
Na hii lengo yake ilikuwa mtu akikufa sasa anakuwa kama kafara. Sasa mali
Hiyo siku zote
nimeteseka sababu mtu na kitu.
Mali inakuwa mingi kwa boma. Hii ndio kazi ilikuwa ya hii.
Unaona kwa hii Hii yenye ameweka hapa ndani ni tishu.
Umeniangamisha sana.
Kumaanisha alikuwa amesukumia mama yenu magonjwa, asiwahi jisaidia, hata asiwahi amka mahali amelala, kwa anajifanyia choo mahali yako.
Mungu asante kwa kunisaidia.
Na dakika ya mwisho mama yenu angemuua.
Mungu amenisaidia
Dad, una humanity hata kidogo.
kama kafara.
Mungu amenisaidia.
Hizo ni fitina.
Tafadhali, Calvo, wachana na babako.
Umenifanyisha mambo mbaya.
Wacha mtu apewe punishment. Wacha mtu apewe punishment.
Ngoja tuambie tafadhali kila kitu. Daktari yako hapa.
Kuna kitu yenye nataka niwaambie, mama yenu angekufa, angekuja atoe hii tishu hapa, aende apelekee mganga wake wachome, na ahakikishe kwamba hiyo damu ya mama yenu ameiweka kwa hii kifuniko na ikaange hapa. Hivyo ndio ilikuwa plan yao.
Hizi vitu toa kwa hii compound kwanza, hata hizi vitu toa hapa ndani.
Hizi maua mnashindanga hapa lakini hamwezi.
Nini
Na Mungu ni mwema jamani.
Hizi ni maridadi za boma.
Mbona una huruma dad? Hii yote ni tamaa juu ya pesa.
Huruma kwa kumtafutia mali.
Hii yote ni tamaa. Tamaa.
Mali gani?
Mali inakusaidia ni nini?
Kuna ingine.
Raha gani ya mali na watoto wako wote ni wazima?
Si mganga wenu ndiye anajua, mimi si.
Huyu si mganga.
Huyu ni
mtumishi ya Mungu.
Najua nitakuadhabu kwa ajili ya
Huyu ni
mtumishi wa Mungu.
Sijui kazi yake.
Huyu ni mtumishi ya Mungu.
Utajua.
Na umeshajua.
Unajua tutakosana na wewe kwa kuniita mganga.
Hebu angalia Mungu wake na Mungu wako. Mungu wake na Mungu wako.
Na niko hai, hakuna kitu naweza kufanyia.
Sasa ndio utajua.
Na kama nimeua mganga wako, je wewe?
Mganga alienda safari, atarudi.
Safari gani?
Shida yako moja ni juu wewe ni muongo sana.
Na akirudi
bado kuna ingine.
Kuna ingine ama ni hizi tu?
Zingine mingi sana.
Bado ziko daktari.
Bado ziko.
Kwa hivyo bado daktari
Na hizi akaongea.
Dad, kwani ulikuwa umepewa nini? Huyu mganga alikufanyia nini?
Hii ni kazi ya kutengeneza boma.
Kutengeneza boma na nini? Hii ni kutengeneza ama kusambaratisha? Unajua maana ya kutengeneza?
Mlikuwa mnataka nitoe dawa, nimeshatoa. Nimemwambia sababu.
Haujatoa zote na bado sijamalizana na wewe.
Toa zenye
Na wewe unajua mahali ziko.
Tuambie hizo data kutusumbua akili.
Wewe ndio ukue mbele.
Wacha akue mbele atutolee hizo vitu zote zenye anashinda.
Usione mtu anatembea na koti.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Ni wachawi.
Wachawi kabisa.
Wewe si babangu tena. Unaweza endaje kwa mganga kuharibu boma yako?
Yenye ulifunga nayo
mtu mjinga anaharibu nyumba yake na mkono yake. Umeharibu nyumba.
Ama wewe haukutuzaa.
Hauna utu hata kidogo.
Hauna huruma na watoto.
Nimemlea.
Badala ukae ulinde watoto vizuri na walinda na madawa.
nimemlinda,
Umelinda nani?
Wewe ni Mungu unalinda watu.
Kwanza mama wewe hata ungeongea.
Kwa nini siongee na sijakufa?
Kwa nini asiongee na ni mama yetu?
Singeongea. Singeongea wakati ile ulikuwa unaniua. Lakini saa hii niko na nguvu naweza
ongea. Huyo wenu hata kufa. Nasikia mwingine ananiambia ati mchawi wangu amekufa. Huyo wenu hata kufa.
Wewe mtu mchawi.
Wewe wako amekufa.
Wanaabudu Mungu aliye hai, wasiabudu miungu kama wewe. Na hakuna siku yenye nitaiomba kwenda kuomba usaidizi kwa baba yangu nipate amekufa. Hata hao wako wenye unaenda unapata amekufa, unatafuta wengine. Naombanga Mungu aliye hai.
Unazunguka boma na madawa.
Boma yote nzima.
Boma haiwezi kukosa kinga. Boma haiwezi kukosa.
Dad, umetushangaza na bado tunazidi kushangaa. Tunajiuliza wewe ni baba wetu kweli? Hauna utu hata kidogo.
Sasa mnaenda wapi?
Si tunaenda kuona.
Tunaenda uzidi kuende kutoa dawa zako hizo.
Utoe hizo vitu tukue na amani.
Sisi kenye tunataka ni amani kwa hii boma.
Wauliza watu wako wanaenda wapi?
Wanakufuata utoe dawa. Na hapa kuna dawa kali iko mahali hapa. Kali sana.
Atoe yeye mwenyewe na mkono yake.
Na mkono yake.
Kali sana yenye iko mahali hapa.
Hata sasa hata ukufe wewe si babangu tena.
Na tusisumbuane na wewe.
Toa hizo dawa.
Wewe kama unaona umetosha, uende kwa boma yako, uniwachie boma.
Nitaenda na kila kitu, nitaenda na kila kitu.
Boma ni yangu.
Wewe si babangu tena.
Hata hii boma si ya kufurahia yenye
Hata hiyo
Mwangalie, mwangalie venye anaanza
imezingirwa.
Chenye hata
kuja.
Ona anatembea kama tayari ashakufa.
inanikasirisha ni juu anajua yeye mwenyewe mahali dawa ziko,
tayari umeshakufa.
Ziko
lakini anajifanya ni kama ajui anapita. Na already mimi najua kwamba haezi akapita, na hiyo
Hey.
Hii
dawa yenye ameficha mahali hapa iko na nguvu zaidi.
hata imwangushe.
Hata uanguke kufa huko, hakuna mwenye atakusaidia.
Yeye hana nguvu.
Hapa ndipo mahali penye anakujanga kuabudu miungu zake.
Ha.
Na ndio maana dawa yenye iko mahali hapa iko na
Hazina nguvu.
Mam, kaa mbali
nguvu
Hazina nguvu.
na yeye, achana na yeye, kaa mbali na yeye.
zaidi.
Hazina nguvu.
Achana na yeye. Akufe huko.
Hazina nguvu. Madawa yako hizo zishindwe na wewe kidogo.
Katika jina la Yesu zishindwe.
Zishindwe.
Zishindwe. Angalia venye ananiangalia, mtu mchawi, mtu mbaya duniani mzima. Wewe pia unajiita
Mchawi ni mchawi tu, ona tu sura yake.
Mtenda dhambi mkubwa.
Nani alikudanganya dad?
Mtenda dhambi mkubwa.
Toa, toa, toa.
Hey!
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hiyo, ndio hiyo inamuumiza.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Wala la la la.
Wewe.
Hiyo dawa iko na nguvu sana.
Ndio sasa hiyo
Iko na nguvu.
Hey!
Na ndio maana unaona inamwangusha.
Hey! Hey!
Ni juu hapa ilikuwa ni mahali,
Aziza, kaa mbali na yeye, kaa mbali na yeye, kaa mbali
Hey!
Kaa mbali.
na yeye, kaa mbali na yeye.
usishike hizo vitu.
hizo
Kaa mbali na yeye.
Hapa palikuwa ni mahali pake pasiri penye alikuwa anakuja kuabudu miungu zake.
akuwe nazo peke yake.
Na ni juu ameweza kutuona hapa, ndio maana unaona ana react hivyo. Juu hizo venye alikuwa amepewa masharti, hakufai kukuja na mtu hapa na hakufai kuchukua hizo mavitu. Ndio maana unaona zinammaliza nguvu.
Zimeisha.
Ndio maana ametengeneza hapa vizuri, kumbe huku ndio anakujanga kuabudu usiku.
Na bado naomba unipe tu hiyo dawa na kabla hujanipea utuelezee ni ya kazi gani.
Hii naye ni ya nini?
Juu hiyo ndio kila kitu, hiyo ndio imeharibu mambo mengi zaidi.
Hii ni nini dad?
Hiyo dawa akifanya tu hivi basi amewafunga akili zenu, amewafungia maisha, amewafungia kila kitu.
Mzee mbaya.
Hey!
Hadi zimeoza
Wa.
Mama, hadi zimeoa harufu.
zinatoa tu. Zinatoa tu harufu hadi zinanuka.
Hey!
Dadi ilikuwa ya nini?
Shindwe. Zimeshiagika kaa unga.
Saa hii hata ufanyie nini, hakuna venye utatushika na hiyo madawa.
Maisha ya watu iko tu hapo.
Kumbuka hapa saa hii hakuna mtu wa kuanguka.
Sahii hazina power.
Si ati yule mwingine alianguka juu hakukuwa na kinga, sister ya mamako.
Sasa tumelindwa.
Nitamwambia tu hii kazi yake. Lakini bado
Bado na mwenyewea unatetemeka. Bado na unatetemeka, unataka kukufa. Hautawahi kuokoka wewe.
Umeshindwa.
Hapa ndio nilikuwa naomba katikati ya usiku.
Ushindwe.
Na kuomba unachukua hii unafura ukizunguka nayo boma,
Usinipulizie hizo vitu zako za majini.
Unazunguka nayo boma hivi, inakuwa ya kwamba sasa boma haiwezi kuwa na mavisirani.
Na mbona ilikuwa na mbona boma yake? Mbona boma yake
Nipe hizi vitu?
Haiwezi kuwa na mavisirani.
Kweli huyu mzee kumbe alikuwa mchawi kiasi hiki.
Sio uchawi.
Na amejificha.
Ndio mimi
Hey, sijaamini.
Sema pengine hizo vitu nimeziweka mimi.
Boma inalindwa na njia nyingi.
Dad mchimba kaburi huingia mwenyewe. Sasa wewe
Ona venye unakaa, ona venye unakaa.
Hata mwenyewe amechanganyikiwa.
Ona venye unakaa.
Bado hazijaisha.
Ona tu koti.
Dawa.
Bado zipo daktari.
Bado hazijaisha.
Hata usitukaribie. Ulikuwa umeamua kutumaliza sisi wote.
Wewe, huyu anafaa pelekwe na mayoye, huyu anafaa
Kumaliza.
Acha kuongea na bibi wangu hivyo.
Nyinyi hamtakuwa kwa hii boma yangu.
Hata tutaki.
Wewe ndio utaenda ama uamue kubadilika.
Muniwache kwa boma yangu nifanye
Boma yako pesa yako ngapi
Boma yako na
Peke yako.
Huyu alikuwa karibu akuwe mganga huyu basi.
Boma yako gani?
Ama alikuwa anakufundisha uchawi.
Ama huyu mtu ako na nyoka.
Ama kuna
Ama nyoka ndio imebaki sasa.
Mululu.
Mtajionea mambo makuu.
Maajabu.
Ama ziko ndani ya kobe.
Nilikwambia usitembee na hao watoto. Wewe pia umechukua hao watoto, unanitembeza na hao watoto kwa boma.
Lazima washuhudie zenye unafanya usiku.
Lazima tufanye
Unafanya maneno mbaya usiku. Mchana sasa umepatikana.
Siri zako zinafichuliwa.
Na unaona hapa ndio penye mzee alikuwa anaweka madawa zake huko nyuma na zimemshinda hadi nguvu. Ona penye anatembea. Ona hata hana nguvu za kutembea.
Ameshaisha.
Hata kujifanya unapita. Roho ananielekeza vizuri sana.
Asikae chini.
Tusisumbuane na wewe.
Leo depression
Tusisumbuane na wewe.
Mzee, acha kutuwestia time. Toa hizo vitu zenye unatoa haraka kwa mfuko zako na penye umeweka tufanye kazi ingine.
Huyo mtumishi wenu anajua.
Anajua na zile zingine alikuwa
Nimekwambia usiniharibie
Wewe hujui.
Toa.
Weka toa.
Kumbe umeanza kujua ni mtumishi.
So mnamuita hivyo?
Wewe unamuita aje?
Siwezi kumuita mganga, kwani anasaidia mimi na nini? Na amekuja kuharibu boma yangu hapa.
Mimi sitaki tuharibiane muda na wewe.
Unaona vile amekuja kuharibu boma yangu.
Sitaki tuharibiane muda na wewe.
Sasa hizo vitu hata ukitoa zitakusaidia na nini?
Wewe ulikuwa umeziweka za kazi gani?
Na boma ni yangu.
Wewe ulikuwa umeziweka za kazi gani kwa boma yako?
Bado nitaweka tu.
Mimi siwezi weka kitu kwa boma yangu mtoto wangu akuwe mwenda wazimu.
Dad, nikuulize.
Na siwezi weka kitu kwa boma yangu mwingine nikuwe namfunga akili mlalange
Bado uko na nguvu za kuweka hizo dawa bado kwa hii boma. Kwa hizo mambo zote tumepitia, familia yako imepitia, bado una nguvu za kuweka hizo dawa kwa boma.
Unajua huyu amemweka fitina, ndio sababu mimi pia
Si fitina. Na hatujakataa, amekuweka fitina.
Fitina.
Fitina pia zinatoa dawa kwa boma.
Mimi hata nataka niulize swali moja. Mimi nawaeka fitina. Hizo fitina yenye anasema nawaeka, ni mimi ndo nilikuja kupanda hizi vitu. Mbona yeye anazitoa akisema meaning yake kwenye aliagizwa na mganga?
Ni yeye, ni yeye, ni wewe.
Na daktari kama ameweka fitina, yeye ndiye alifunga huyu mwenda wazimu na daktari hawajui.
Na nyinyi pia mnafanya, si nyinyi pia mnafanyanga mambo yenu na mishumaa.
Nani?
Nyinyi mnafanya mambo yenu ya watu wa maombi wanafanya vitu, mnafanya vitu, mnafanya vitu, mnafanya vitu.
Tunaamini kwamba tuko tunakwanga kwa mwangaza. Mshumaa tunawakishanga juu tuko kwa mwangaza.
Kama hizo vitu ndio unataka.
Hakuna penye unaenda tutolee hizo vitu.
Wacha nikutolea hata ukienda nazo kama zitakusaidia.
Naenda kuzichoma.
Hey, mauwi!
Aziza kaa na yeye, usishike, usiguze.
Hata karibu na yeye.
Wachana na huyo
Atakuachia hizo malana.
Unataka wewe ndio
Mchawi.
Dad, Dad.
Wewe ndio unataka.
Kila kona, kila kona.
Na kuna si mlikuwa mmemleta atoe hizi madawa.
Dad.
Wewe ndio unatoa.
Wewe unampatia.
Ndio unatoa, sio
Yeye kazi yake ni nini?
Yaani dadi ulikuwa umeamua kuwa mchawi ama ni nini?
Si mchawi.
Kazi ya sasa?
Hii ilikuwa majukumu ya kulinda boma.
Si majukumu. Hiyo si majukumu dad.
Ukiona boma inanawiri, ukiona mambo
Hiyo ni uchawi.
Hiyo ni uchawi.
wewe utaita hivyo, wewe utaita hivyo,
Mambo na mganga.
Baba Calvin, nikuulize swali.
lakini wenye kufanya na wenye kuweka,
Saa hii huyo mganga wako amekufa. Nani atakuongeza nguvu?
wewe unamjua, unamjua.
Na si umekuja ukilia.
Wacha kupoint anti yangu hivyo na uko na mchezo.
Huyo mama ako na mdomo mrefu, huyo mama ako na mdomo mrefu.
Hizo madawa zako itashika watu.
Ndio hii hapa.
Nani alikwambia ulie?
Utuambie utuelezee hii ni ya kazi gani?
Dawa zako ndio hizo.
Hii ni ya kazi gani?
Wacha nielezee huyo mtu wenu alafu.
Umeharibu Umeharibu boma.
Elezea.
Utaelezea yote mmoja kwa nyingine.
Mtumishi amejua. Sisi familia ndio tunataka kujua kazi yake ni gani.
Moja kwa nyingine.
Unafunga watoto.
Wacha nisonge mbali.
Mmoja kwa nyingine unaelezea hivyo zote.
Sasa hapa ni mahali pangu pa kukaa na wageni.
Unafunga mpaka baraka za watoto.
Wageni wagani? Wale wa majini zako ama wagani?
Wenye walikuwa wanamtembelea kama rafiki.
Mgeni yote akikuja hapa kunitembelea hapa, tunaongea mambo yetu hapa, na tunapoongea si mimi, unajua vile hii imewekwa pale,
Sema.
unaona vile hii imewekwa pale, kuna yale maneno siku ile ilikuwa inawekwa, kuna maneno iliongeleshwa.
Eleza. Eleza.
Sasa ukiniongelesha na mimi ninaongea hii kimoyomoyo, nikisema hiyo dawa ifanye kazi, ifurute huyo mtu, inashika sura yako na maongeo yenye unaongea, hii dawa ikiwa pale inakushika vizuri sana. Sasa kama we ni mtu wa kumalizwa, kama we ni adui wangu ama hatuelewani na wewe,
Mungu wangu, acha nikae chini.
Ukitoka hapa
Mungu wangu, acha nikae chini nisikie zenye huyu baba mchawi anasema nini.
ukipanda gari unastukia umepata road accident, umekufa ajali.
Wewe ni mchawi.
Msione ati ni maneno ya uongo yenye anawaambia. Si niliwaambia akiwadanganya nitawaambia.
Kama ni mtu wa biashara tunafanya na yeye biashara, sasa hiyo dili inaingiana kabisa.
Siku zako zimefika.
Sasa mimi naongea tu kiroho yangu kwa kiroho kiroho, na hii dawa inafanya kazi. Nasema huyu lazima aingie boss, kama ni hizo pesa, hizo milioni za pesa.
Umeharibu wengi. Umeharibu wengi.
Si mlitaka nimwambie, mimi namwambia.
Jambo tu yenye nataka niwaambie, naona hii dawa yenye ameshika imetoa uhai wa watu wengi sana.
Sasa
Juu alikuwa akikaa hapa na mgeni akifikiriria kumtoa kafara, anafanya mambo yake. Huyo mgeni after ameenda, mara kichwa, mara road accident, ameshakufa, amemtoa kafara. Hayo ndio mambo yenye alikuwa anafanya na hiyo dawa.
The killer man. The killer man.
Sasa hivi venye tunaongea kuna watoto wengi sana wenye ni mayatima juu ya kuwasababisha wakuwe mayatima.
Kierere. Wewe naona kama utamaliza wiki. Sioni ukimaliza wiki wewe.
Anamaliza katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwani unapeana uhai?
Uhai unatoka kwa Mungu.
The killer man.
Hata madhesi ilikuwa umuue na bado wako hapa.
Na lazima hata
Mganga wako mbona
Ukishikilia mbinguni uache basi watu wote wakufe tuone. Kama uko
na uwezo ukaishi kwa hii dunia kama wewe si mwerevu.
Na father Na dad, hizi ni za nini?
Werevu sasa hii tunaita Hii sasa ndio tunaita uwerevu.
Dad, hizi ni za nini?
Hizi ni maridadi. Kwani hujui hii ni maridadi?
Ah, sijakataa ni maridadi na mbona ziko hivi hapa penye unakalianga tuna wageni?
Si ni maridadi, hiyo ni maridadi tu.
Hiyo haina kuua.
Hii haina shida, ni umaridadi, alafu ni venye saa ingine hakukuwa ameweka hii kitu ya juu ikakuwa inanyeshewa, ndio maana ilikaa hivyo. Ndio venye aliona itaharibika akaweka kitu cha kuzuia isikuwe inanyeshewa. Lakini pia bado hajakamilisha. Mambo ni mengi sana kwa hii boma.
Dad, kama bado kuna zingine.
Kuna zingine tu.
Dad, bado kuna zingine.
Hakuna kitu sasa.
Najua sasa hii akili ifanyi juu umepatwa.
Mlikuwa mnataka kuzunguka, tumeshazunguka.
Umepatwa leo.
Sasa leo utalala aje?
Mwenye anaribu boma yake.
Sasa leo utalala aje?
Hakuna kitu.
Mimi nafanya kazi
Atalindwa na nini tena?
Na utalindwa na nini?
vizuri, kila kitu ninawafanyia.
Si mimi pia niko na Mungu wangu.
Bado unafanya hivi, kila kitu ninawafanyia.
Mungu wako ama Mungu ni mmoja wa kila mtu.
Na hizo pesa zako ukizileta
Huyo Mungu wako ni mgani?
Mungu mmoja ni mgani?
zisipowekwa vizuri zinaweza kaa.
Huyo wako.
Na ziko wapi sasa hizi? Umetumia zote kwa mganga.
Pesa ziko, pesa ziko.
Ziko wapi? Ziko wapi? Mganga ziko wapi?
Huyo Mungu wako sasa yako wapi akusaidie? Ako wapi? Ako Mungu wako akusaidie.
Anakupea vitu mingi unaribu nayo boma.
Bado kuna vitu zingine zenye ziko hapa.
Wacha nisimame na huku.
Niliwaambia hakuna moja tutapita. Itakuwa akipita nimeshawaambia already kuna yenye anataka kupita.
Toa zote daktari.
Juu hiyo ndio kazi yangu hapa na siwezi acha kitu ya mganga katika compound yenu.
Kabisa.
Nitafanya mambo yangu na tutatakasa mpaka hii nyumba.
Jamani, tusaidie daktari, umetusaidia kuanza mwanzo mpaka saa hii tumalizie tu hii kitu unatufanyia tafadhali. Huu mzee ametuchosha kwa hii boma. Huu mzee ametufanyia mengi.
Nitawasaidia mpaka dakika ya mwisho. Lakini atoe kitu yenye iko hapo.
Hakuna kitu mtumishi.
Nimekwambia hakuna kitu itabakishwa kwa hii compound.
Toa, ufanye mambo ikuwe
Tukitakasa hii compound nitakuwa nimehakikisha haina kitu chochote.
Toa.
Zote unazitoa.
Mimi sasa sijui.
Umejua hizo vitu zako vizuri.
Aya, kama hakuna, mbona hizi zingine nilijua ziko?
Toa.
Mbona hiyo nisikuwe siioni?
Na hizo si tumepata hii, mbona
Wewe ndio unajua.
Tusisumbuane na wewe na usinifanye nikulazimishe uzitoe.
Hata ni heri unionyeshe.
Hakuna chenye nitakuonyesha.
Mimi sioni kitu hapa.
Hakuna chenye nitakuonyesha.
Iko hata wewe ukiangalia wapi kitu hapa.
Hakuna chenye nitakuonyesha.
Mimi sioni kitu.
Leo hakuna kujifanya leo.
Hakuna
Leo umefika mwisho leo.
Ona, Hiyo kitu ona.
Toa.
Unajifanya uoni, ona.
Mzee, toa hiyo kitu acha.
Wewe pia ulaaniwe. Wewe unalaani watu, wewe pia ulaaniwe.
Achana mambo ya kulaani.
Hata ulishalaaniwa.
Fanya kazi yako, achana na wewe.
Sijui nini imekuleta kwa hii boma. Hakuna.
Hakuna ninaenda kufanya nini?
Hata huko ulisema hakuna na ulitoa, hata hapa toa tu.
Toa, toa.
Utafute usitafute, mimi sitaki kujua. Cha muhimu ni uitoe mahali huko juu unajua penye iko unajifanya.
Acha kujifanya penye Unajua penye iko, toa.
Hakuna venye utakuwa ujui penye iko na unaitembeleanga kila siku kuconfirm.
Toa, toa.
Hakuna kitu hapa.
Kitu iko, usijifanye hapo. Unajua penye uliweka vizuri. Venye mlikuwa mnaweka ndio utoe sahihi.
Hakuna kitu hapa. Mimi sioni.
Iko wapi?
Mimi sitaki tusumbuane na wewe.
Na hatutaki maneno mingi.
Ona vitu zinamshika.
Na vitu
Na ukikuja hapa si unapitanga hapa vizuri. Leo leo nini nakufanya?
Leo nini
Hata huko kwenye anaenda anataka kuwaonyesha hakuna kitu, lakini ziko, anajifanya penye ziko.
Anajifanya tu.
Si hakuna kitu. Kitu iko.
Unajua mimi sitaki nikulazimishe uzitoe na usinifanye nikulazimishe.
Si mlikuwa mnasema ziko kwa maua, mimi sioni. Hakuna.
Hakuna mwenye amesema maua.
Kama hataki kutoa
Wewe ndio unajua ziko kwa maua.
Nani amesema ziko kwa maua?
Nani amesema toa?
Ndio umesema toa.
Utatoa, tuko na wewe endelee.
Mzee, fanya haraka.
Hakuna, mimi sioni kitu.
Toa, toa.
Kama hutaki nikufanye ukule hizi manyasi, toa penye iko.
Sahihi. Utatoa ama utatoa?
Mambo ni mawili, aidha uchague kuzitoa ama uamue kukula nyasi. Na siongei na wewe tena.
Hiyo maisha yenye ulichagua, toa.
Mimi sijui mahali unaona hiyo kitu.
Ulichagua kwa kupenda, toa.
Kwa hivyo hakuna.
Hapa hakuna kitu.
Na nikikufanya utoe cha lazima. Juu sahii nimeona tumesumbuana na wewe sana na nitakupea adhabu yenye utakula hizi manyasi.
Kama amekataa ili umlazimishe.
Mlazimishe.
Dad, toa.
Mimi najua atakula tu manyasi saa hii, ni vile naogopa na kurespect, sitaki kukupea adhabu mbele ya watoto wako.
Umesahau?
Usimwogope.
Huyo hana aibu.
Usimwogope.
Hakuna kitu, hakuna kitu hapa.
Mpatie.
Hakuna kitu.
Ati watoto wake.
Kula nyazi basi.
Utakula nyazi.
Kama ng'ombe.
Acha kujifanya hapo unajua penye uliweka, toa.
Aki owuotho kodwa kocha cha to kara gino ni kono.
Toa. Toa.
Amejua pale iko.
Aki anajua tu pali iko jamii.
Bado anatutesa tu.
Utatoa ama utakula nyasi. Hautashinda ukituzungusha hapa. Hautashinda ukituzungusha hapa juu ya kitu moja.
Kumbuka vizuri.
Haya, utajua penye iko na utaitoa. Mimi nitakupea adhabu mbele ya hawa watoto wako.
Ujui.
Nitakupea adhabu mbele ya hawa watoto wako.
Sasa mbona ulikuwa unataka hizo vitu nimeshakupatia. Hii kitu
Kuna yenye imebaki hapa na siachi.
Iko wapi? Imebaki wapi?
Hakuna kitu moja hata moja ya uganga yenye nitaacha.
Hiyo kitu iko. Anajua.
Anatufanyisha kazi.
Haki anatufanyisha tu kazi wewe.
Unataka kukula nyasi juu unatuchelewesha hapa dad.
Hiyo kitu.
Si kazi yako tutafanya.
Nitakupea unajua nimekwambia hiyo neno nitakupea adhabu mara mingi. Sitairudia tena saa. Imekuwa mara ya mwisho kukwambia hivyo. Na kama unataka usalama, nitoe, toa hizo vitu mahali ziko.
Mimi natafuta sioni.
Toa tu mahali uliweka.
Acha kutafuta.
Kenye umeweka pale penye unajua unatafuta.
Wakati ulikuwa
hizo zingine si umetoa peke yako.
Sikumbuki hiyo.
Dad.
Hiyo sikumbuki hata
Dad. Ama uliweka huko.
Ama sikumbuki hiyo kitu.
Toa, toa, toa.
Sikumbuki.
Ama alikuambia ukitoa hiyo utakufa.
Ah, sio hivyo. Hakuna. Mimi si mtu wa kukufa. Mimi nimetengenezwa, mimi siwezi nikakufa.
Aitoe, aitoe.
Utakufa.
Hiyo kitu mnataka mimi
nakurumia wewe.
Utatoa ama utoi?
Sijui mahali iko. Hiyo yenye unaona hiyo mimi sijui mahali iko.
But na mliweka kwa hii area.
Si mtumishi amesema tuliweka hii area. Na mimi
sikumbuki. Na yeye mwenyewe anajua.
Na hiyo ikibaki pia inaweza dhuru mtu mwingine. Wewe toa.
Nimeshawaambia Haiwezi wadhuru hata ikibaki.
hakuna kitu hapa. Alisema hii kona na mimi
siachi kitu ya uganga kwa compound yenu.
Hivyo daktari atoe.
Hakuna kitu uganga yenye inabaki kwa compound yenu.
Na umeiweka wapi?
Toa.
Hakuna, mimi sikumbuki hizo vitu zilifanywa usiku.
Wacha kutusumbua.
Ama umechanganyikiwa, hujui pale uliweka.
Anajua.
Anaweza kuwa penye ametoa zile zingine amechanganyikiwa daktari.
Anajua penye
Amejua atoe.
Usiku umesahau. Na boma ni yako.
Amejua atoe.
Nilikuwa natengeneza bomu, wewe hata usione.
Achana mambo ya kutengeneza boma sahihi.
Unaroga watu mpaka unasukuma watu wapotee nje.
Oh,
Ona macho yake. Muuaji. Muuaji.
Aibu kwako.
Muuaji. Ona penye anakaa. Usiguze, usiguze Aziza. Aziza usiguze. Utueleze hiyo ni ya nini?
Wewe ni msichana wangu na uko kiherehere. Wewe ni kiherehere.
Umenaswa. Umenaswa leo.
Nataka uniambie hizo vitu ni za kazi gani? Na tusisumbuane venye tumesumbuana kwa hiyo.
Uchawi.
Wewe utamaliza wiki.
Atamaliza miaka. Miaka. Miaka na miaka. Hakuna mambo ya mwezi wala wiki. Miaka na miaka. Wewe mzee mchau na najisi mpaka watoto wako. Unalala mpaka na mtoto wa bibi yako.
Fitina zenye mmepewa.
Si fitina.
Fitina zenye mmepewa na watu wenu.
Kweli.
Fitina zenye mmepewa.
Hata sitaki ushinde ukiongelelea mambo ya fitina.
Wewe toa hiyo vitu zako.
Sema ukiri kwa mdomo wako, hizo nazo ni za kazi gani?
Na hizi urubag za red zinafanya kazi na zinapotea kwa nyumba, kumbe ni wewe ndio unabeba.
Unajua red inamaanishanga danger.
Ni ya kazi gani dad?
Ona, ona. Hey!
Maajabu ya Mungu.
Wa dad.
Ilikuwa ya nini?
Sasa
Kwani uchoki na uchawi?
Sasa hii si uchawi.
Ulikuwa unaendea kila siku ama ulikuwa unafanya nini?
Hii ni dawa ya mapenzi hii.
Mapenzi gani baba mkubwa?
Baba mzee anataka
Ulikuwa unatafuta mapenzi gani hujaipewa?
Hii ni dawa ya mapenzi.
Baba Calvo umepotea sana.
Hakuna hata ukutane tu na princess, hata awe mtu wa maana namna gani, ukimwongelesha tu kwanza, nachukuaga kijiti naingiza kwa nywele yangu,
Ushindwe.
natembea nayo kwa nywele. Mtu akiniuliza ni ya nini, nasema hii ni ya kutengeneza masikio.
Na huyu ni wa nini?
Ushindwe.
Huyu kazi yake ni nini kwa boma?
Ushindwe.
Huyo
Hizo ndio umeharibu nayo boma.
Wewe nilishakwambia wewe hauna kazi.
Umeharibu boma.
Wewe hauna kazi.
Sina kazi sababu wewe ndio umefanya sina kazi.
Na nikachukua spare wheel.
Umeenda kupotea kwa wengine.
Na wewe uko na kazi.
Spare wheel yako hiyo.
Wewe uko na kazi.
Ako na gani?
Bado unawekea hadi vijiti.
Hmm?
Ha?
Mzee
Spare wheel gani? Mzee mkubwa.
Bado
Hii ni ya raha hii.
Usiongee maneno kama hayo yenye hayana heshima kwa bibi yako. Ni wewe ndio umemfanya.
Ni kwa sababu wewe umemuingiza maneno, ukamuingiza fitina.
Wewe ndio umemzeesha na wewe ndio umemtupia hayo
Na mbona hana heshima? Na mbona hana heshima?
Pia wewe hukukuwa na heshima venye ulikuwa unamtumia hizo vitu.
Mbona hana heshima?
Huyu baba yetu ameshasema mambo mengi sana kwa mama yetu. Ameshamdharau vile yeye ni reject, ameshamdharau vile yeye ni mzee. Mimi kitu yenye naweza kuomba daktari, vile ako hivi mzee na venye anajikaza anajigamba yeye anaenda sana kwa wasichana wadogo. Mzee kata, daktari kata hiyo nguvu yake tuone ataenda wapi. Kata.
Afanye tu hiyo mambo yake, lakini mjue boma yangu nayo hamutaka.
Tutakaa.
Mtaenda nyumbani.
Hii si boma yako. Hii si boma yako.
Hamutakaa hapa.
Hii si boma yako.
Wewe ndio utaacha watoto kwa boma. Hii si boma yako.
Hamutakaa.
Na bado haujakamilisha mambo.
Hata mambo yenu nimenichokesha.
Na hata tukutaki.
Toa kama imengine.
Bado umeweka ingine.
Bado kuna vitu zenye naona alipewa in the name of kinga.
Ololo. Leo kweli yako lazima ijulikane.
Hazijaisha.
Umepotea.
Unaisha.
Nilikwambia kila kitu tunaenda step by step. Mnafanyanga hayo mambo yenu usiku kwa giza, mimi nayaanika wazi mchana.
Hakuna kitu utafanya kwa giza ikose kujulikana mchana. Wakati ulikuwa
Nyinyi bado ni watoto, hamjui yale mambo tunapitia.
Hakuna sahi mtoto hapa.
Siku moja mtajua kumbe wazazi wenu Hamjui zile shida tunapitia.
Hakuna sahi mtoto hapa. Tuende
Kuna watoto ni
Ulikuwa na shida. Ukienda kwa mganga ulikuwa na shida.
Mimi nilikuwa natengeneza boma yangu.
Boma gani yenye unafanya watoto wako wenda
Na boma ukilalia masikio hakuna hata kitu inaweza endelea.
Na ni sasa nini umeendeleza kwa boma dad? Nini umeendeleza?
Ama daktari, ama hapa kwa
Si tuko wazima.
Tuko wazima, nani kwa
gate pia kuna
Sio tuko wazima.
Ushaweka tuko wajinga
Nani hapo na
Atawaonyesha, atawatolea yeye mwenyewe mali ziko.
Umerudisha uboma nyuma.
So long as kwenye tumeanza mpaka hapa penye tumefikia, hakuna kitu uganga tumeacha nyuma.
Asante sana daktari.
Na siwezi nikaacha kitu uganga kwa hii compound. Juu hata nikiacha hakuna venye itawafanyia, lakini mbona niziache hizi, naenda nikazichome kwa wakati wangu.
Amen.
Chombo kabisa.
Ishindwe.
Mzee mkongwe.
Mzee amepotea.
Hizi ndio vitu zenye, hizi ndio magari ananunua kwa pesa za wenyewe, hata pesa zenye si zake.
Gari yake hata haiko hapa. Nitawaonyesha gari yake juu ako na gari yake yenye amenunua.
Na pesa sio
Lakini ni ya haramu, ni ya haramu.
Amenunua na pesa za kijana wake. Nimewaambia hii kazi tunafanya step by step.
Ameharibu pesa ya kijana.
Pesa yangu natumia bibi yangu na wewe unachukua.
Pesa ya kijana, wewe uko na bahati sasa, kijana anafanya kazi. Sasa
Wewe na si umeshamharibu. Amefanya
Umemharibu na
nini?
kazi na ameshamharibu na amesharudi.
Na wewe
Umeharibu na nini?
Umemharibu na madawa. Uone hizo madawa zako.
ulimsomesha, na wewe ulimsomesha.
Na madawa zako. Tulikuwa tunamsomesha tukiwa na wewe.
Na si nilikuwa ninakusaidia. Kila kitu nilikuwa ninakufanyia.
Mchawi, mchawi kabisa.
Hutaki faida kwa watoto.
Mbona ufanye hivi kila kitu?
Ya mapenzi ndio ulikuwa unavutanga nayo mtoto wako ile.
Toa vitu zenye ziko.
Atoe. Sisi tunataka bora atoe.
Hiyo maneno ni chungu kwangu, ati unalala na bibi wangu. Mzae.
Mzae.
Unalala na bibi yangu.
Mzae unaweza ua. Huyu si mzae au sasa.
Toa hizo vitu zake.
Unalala na bibi yangu.
Unajua mimi watoto wenye wako na vichwa ngumu huwezi kuwa mtoto wangu.
Unalala na bibi yangu.
Hata ukiona uko na mali, Hata wewe
Hata sisi hatutaki ukuwe baba yetu. Hata sisi hatutaki ukuwe baba yetu.
enda upotee.
Hata wewe ukiona uko na mali, hata mali inaishanga.
Na hata wewe yako inaisha.
Mimi hata sitaki kuharibu muda.
Kwa uzuri.
Nataka utoe vitu zenye umeweka hapo za kinga.
Toa.
Ukiona tu nikifika mahali nikisimama hivi unafaa kujua kwamba kuna vitu zenye umeweka. Juu mimi si ati nabahatisha.
Mchawi kabisa.
Alifikiria itajulikana. Siku imefika.
Mchawi anaishi na watu.
Dawa inakuharibia boma na uoni.
Nijajua kujoa.
Wewe ni mchawi.
Ndio hiyo.
Wewe mama kierere na hiyo mdomo yako.
Toa.
Anakuambia ukweli.
Toa.
Achana na anti.
Ukimaliza wiki umekuja kwa boma yangu unavuruga watu hapa.
Hakuna.
Gol gik mani giketo.
Toa, toa.
Toa.
Utatoa ama utoi?
Boa ikuwe na
Wewe si utoe. Sasa mimi natoa.
Sitoi, ni wewe ndio utatoa.
sasa.
Umejua penye zimeziweka.
Wewe ndio uko na power.
Unaogopa kuzitoa juu ulikuwa umeambiwa na mganga wako usiwahi toa, lakini nakuhakikishia kwamba unaenda kuitoa.
Ukiweka uliweka na mkono zako,
Toa mzae.
Na sikubembelezi.
Bado ziko nje.
Hey, usinikaribie.
Aziyuko nje, aliambiwa aziweke kwa gate side ya ndani.
Atoe.
Uliweka peke yako, unatoa tukiona.
Unajua hizi vitu hazitakusaidia.
Mliongea yote naweza nikakwambia.
Hizi vitu hazitakusaidia.
Lakini zitatusaidia.
Lakini nimezitoa kwa ajili ya watoto wako na familia yako.
Alafu wacha tuone baadaye nini itakuwa.
Amen.
Wacha tu tuone baadaye.
Toa. Unaweka peke yako usiku, mchana tunashuhudia.
unatoa
Mambo yenye unafanya usiku saa hii unatoa kama
tunaona.
Mwangaza.
Hakuna kitu hapa, hakuna kitu hapa.
Nayo watu.
Hakuna kitu hapa.
Wewe ndio ulijua na utuambie ilikuwa ya nini.
Toa na usituharibie maua.
Mzee mchawi.
Toa.
Unaweza fanya hivi na kila kitu ilikuwa ninakufanyia dad surely.
Guys, ona penye ziko. Hey!
Shindwe.
Mama.
Hii nani nini?
Ni gani? Hebu sema.
Ushindwe.
Na huyu mganga wako alikuwa na mambo kweli.
Ushindwe.
Ongea.
Hizi vitu ni vitu za gharama, msione ni mchezo. Na nyinyi pia mtalemewa na maisha, na siku moja mtajua maana hizi vitu.
Gharama gani?
Tutajua Yesu wako.
Na kila kitu inakufanyia.
Hii ni danger, ni ya kuzuia danger.
Yesu wako.
Gharama na hii ni pesa yangu ndio umetumia kufanya
Danger yoyote mtu akiwa katika hali ya danger, ama kuna kitu inakuja mbaya ya mkosi mbaya kwa boma. Hii kwa sababu ni red. Inazuia kabisa.
Mbona haikuzuia?
Hata wezi wanaweza kuja hivi wazunguke washindwe kuingia. Hata hii nyumba hata ikimaliza mwezi hakuna mtu anaweza iba. Sasa hii inazuia danger.
Sasa ndio mganga kudanganye hivi.
Nayo Hii nayo ni ya kuingiza baraka.
Baraka gani? Baraka gani iko kwa hii boma?
Green, kila kitu inakuwa unaona green, eh? Sasa inaingiza baraka kwa boma, kila kitu inakuwa tu mzuri.
Ndio akufanye hivi.
Nani alikudanganya mzae? Nani alikudanganya?
Na ili niishi muda yote si
Mzae ulikuwa mtu mzuri, nini ilikufanya?
Ulipea mganga pesa ngapi? Ulipea mganga pesa ngapi?
Unasikia ni gharama. Pesa zako ukituma ni anafanya
unafanya na vitu za ujinga.
Anakuharibu mkono.
Na bado hizi vitu
Huyo mganga pesa yenye amekula ya hii familia ni pesa mingi sana, akidanganya baba yenu.
Sasa hii watu wangekuwa mbali kwa hii.
Sasa kitambaa kuwekea hizi za light na nini, alikuchaji pesa ngapi?
Unataka uone unajua hata maana ya pesa. Unajua kutengeneza pesa wewe.
Ndio najua maana ya pesa.
Chukua hizo vitu ulikuwa unazitaka zichukue.
Hii ilikuwa ni ya danger. Ati mtu yoyote akikuja hapa kama anakuja kwa ubaya ameshajua. Na mimi nilikuwa already najua. Na hii pia ilikuwa ni kama ni kinga ya familia. Mtu asiwahi waplania mambo mabaya. Of which mambo mabaya anadanganywa na mganga. Akijua hakuna mambo mabaya yenye mmefanyiwa na watu. Ni yeye na mganga wake.
Na ameshindwa. Ameshindwa katika jina la Yesu. Na Mungu ametenda, na leo tumefunguliwa katika jina la Yesu na tuko huru. Na ametutendea mema. Angalia vile yako wewe ndio utabaki na mizigo zako na utabeba mizigo zako peke
Sasa hivi vitu zenye ulikuwa nazo zote za uganga ndizo hizi. Mganga wako already ameshakufa, utakimbilia wapi? Si uamue tu kuokoka ukuwe mtu wa Mungu.
Mbona hiyo ya danger? Mbona hiyo ya danger huku sense inakuja? Mbona huku sense unakuja na eh?
yangu ange sense Juu mimi nilikuwa nafanya mambo yangu kisirisiri. Unakumbuka venye tulifika hapa nikakwambia kwa hii nyumba lakini nimemzubaisha. Haezi jua ama kuna watu wako hapa. Mimi kazi yangu si ya kubahatisha. Na kwanga najua chenye nafanya. Lakini angekuwa ni mtu mwingine angejua ama anakuja. Lakini kwa mtu kama mimi, juu mimi Mungu ndo amenituma nifanye kazi yake, hangejua.
Asante sana dada.
Mimi nimefanya tu hayo kwa sababu ulikuwa unataka, kwa sababu wewe unaelewana na hao watoto.
Hujayafanya juu unataka.
Mungu ndiye ametenda.
Hujafanya juu unataka. Umeyafanya juu nimekucommand na hauna nguvu za kukataa mbele yangu.
Hata una nguvu.
Hapa dada, maisha ni yako. Amua usaidiwe. Mtumishi ndio huyo ako hapa.
Mimi si mtu wa kusaidiwa.
Kama hutaki kusaidiwa pia sisi hatutaki mambo yako.
Mimi si mtu wa kusaidiwa.
Wewe ushike huyu mganga.
Mimi niko na watu wa kunisaidia.
Wako
Na mimi najua mahali nitaendea.
Ako pia kusaidia saa hii.
Najua mahali nitaenda
Angekuwa ako hapa.
Kusaidia hiyo muda yote anakupatia vitu zenye zinakuharibia boma
Uko peke yako.
Shemeji okoka.
Na umefunga macho uone.
Imetolewa yote.
Sasa watu wenye wameokoka pia ni watu wa shida kama wewe.
Dad.
Mimi niko na shida na nilikuwa na bibi miaka 3.
Dad. Dad. Mimi unanisikizanga na mimi ni msichana wako mkubwa. Mbona tusiokoke? Uachane na mambo ya dunia.
Hao watu wanasema wameokoka ndio wanaenda kwa waganga.
Wachana na watu.
wanaenda
Wewe wajiangalie wewe. Wachana na watu.
Mimi niko na Mungu wangu.
Mungu wako Hata
ako wapi?
Mimi niko na Mungu wangu.
Ako wapi?
Mungu ni mmoja. Huyo wako ni
Huyo ni wenu. Mimi nafanya tu hizi vitu kwa sababu huyo ni wenu na mfurahie huyo wenu. Mimi pia niko na wangu. Mimi niko na wangu wa kufurahia.
Wako ako wapi na ameshakufa?
Hiyo mambo yako haitakusaidia.
Ule mwenye amekufa ndio wako.
Hebu enda kwake,
Kwani Mungu anakufanga?
Si wako amekufa.
Wako amekufa.
Hakuna mtu amekufa.
Wako ni wa duniani.
Angekuwa amekufa angekuwa hapa na kutetea saa hii.
Saa hizi angekuwa amekutetea.
Haki amemwacha amewekwa kwa mataa.
Ona venye
Ona sasa hivi unajihurumisha, una mbele ama nyuma.
Umeisha.
Sahii mi nafurahia juu at least hizi vitu ningeziacha katika hii compound yenu.
Ulisema niliisha. Wewe ndio uliisha.
Ni sawa haziwezi wafanyia kitu juu mko na kinga, lakini haingekuwa ni vizuri kwangu kuziacha. Ndio imenilazimisha niweze kumlazimisha nizichukue, nitaenda nazo, nitaenda kuzifanyia mambo yangu kwa wakati wangu, nizipeleke kwenye madhabahu, nizimalize nguvu kisha nizichome.
Amen.
So msikuwe na wasiwasi, sasa hivi hakuna kitu mbaya yenye imebaki kwa compound yenu. Na nawahakikishia kwamba kabla nitoke kwa hii nyumba tutaitakasa.
Amen.
Tutakase nyumba, tutakase compound na Mungu atende mema na niwaache na amani ya Mungu nikiendeleza na kazi yangu juu bado kazi kwa hii boma ni mingi sana.
Amen.
Juu lazima nifanye kwa utaratibu na kulingana na mwelekezo wa Roho.
Amen.
Sasa hivi hakuna kitu nyingine yenye imebaki. Hiyo ndio jambo ambayo ningependa kuwahakikishia.
Amen. Daktari, asante, umetusaidia.
Asante sana.
Nitaenda nitazifanyia mambo zangu kwa wakati wangu. Kwa sasa hivi pia tunaweza ingia kwa nyumba tukiendeleza na kazi zingine.
Amen.
Utukufu na heshima Baba ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Una heshima ni zako, ni zako usiyeshindwa.
Utukufu na heshima Baba
Ni zako, ni zako usiyeshindwa.
Ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Tuamini na tuombe. Father, in the name of Jesus, tuko mbele zako tukisema ni asante kwa yale yote umetenda.
Unaweza ukaomba.
Ninaachia daktari aendelee na maombi.
Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa siku ya leo, tunasema ni asante kwa kipaji cha uhai, tunasema ni asante kwa baraka zako. Umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka haya masaa, umetuwezesha kufikia haya masaa. Zaidi na zaidi umetupa nguvu ya kutenda haya mambo. Mungu wangu, haikukuwa ni rahisi kupigana na vita za kiganga, lakini tumeshuhudia ushindi kwa maana umekuwa nasi. Pokea utukufu ukiwa kitini chako cha enzi. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuhitaji mahali hapa. Nenda ukakue nasi tangu sasa hivi mpaka mwisho, na tutakapokamilisha hii kazi hatutasahau na kusema asante. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.